Bwana, kuelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Yanga dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 4 kamili usiku. Sasa tujaribu kuangalia wapinzani wa Yanga MC Alger ni kwa namna gani ambavyo Yanga wanakwenda kukabiliana nao, na pengine tujaribu kuwatazama baadhi ya wachezaji ambao ni wanaogopwa kuelekea kwenye mchezo husika. Wachezaji wa MC Alger ambao Yanga wanapaswa kuwachunga kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika ni pamoja na wachezaji wenye uwezo mkubwa katika safu ya ushambuliaji na kiungo. Kwa kawaida MC Alger hutegemea wachezaji wake wa mbele wanaojulikana kwa kasi na uwezo wa kufunga mabao. Hata hivyo, taarifa mahususi kuhusu majina ya wachezaji wa MC Alger wanaotajwa kufunga mabao bwana ni kama yamefichwa hivi, na jamani, kama hawataki kuachia ama kuweka rekodi zao hadharani kuelekea kwenye mchezo husika. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tuwajaribu kuwatazama baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni mwiba kuelekea kwenye mchezo wa hii leo. Moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Yanga ni Andy Deloti. Ni mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mkubwa, ana uwezo wa kumalizia nafasi kwa ustadi mkubwa, jambo linalofanya kuwa tishio kwa safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga ambayo inaongozwa na Dickson Job pamoja na Ibra Baka. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuwa tishio kwenye mchezo wa hii leo ni pamoja na Herdin. Ni mshambuliaji hatari anayejulikana kwa uwezo wake wa kufunga mabao. Anaweza kutumia mwanya wowote uliopo kuifunga timu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa makini na mshambuliaji huyo Herdin. Taib Meziani, huyu ni winga mwenye kasi na anaweza kucheza pande zote mbili uwanjani, na uwezo wake wa kupiga chenga na kasi ni mkubwa mno, hivyo kufanya safu ya klabu ya Yanga kuwa na uangalizi wa kutosha kuelekea kwenye mchezo huo. Sofiani Beazid pia ni mshambuliaji wa kutegemewa ndani ya klabu ya MC Alger, ingawa ni mshambuliaji wa kati, ni striker wa moja kwa moja. Uwezo wake wa kupenya kwenye nafasi ngumu na kuunda nafasi za kufunga ni rahisi sana kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga wanatakiwa kuwa makini kuelekea kwenye mchezo husika. Taarifa kuhusiana na kikosi cha Yanga tayari kiko huko na kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hii leo majira ya saa 4 kamili usiku. Kikosi cha Yanga kinapaswa kuwa makini hasa Derot na Mezuk ambao ni wachezaji wa eneo la kati la ushambuliaji, huku Meziani na Beazid wakitishia kupitia pembezoni. Mfumo wa ulinzi wa Yanga unahitaji kuwa makini na uhamaji wa haraka kwa wachezaji. Wana, sasa tuwatazame MC Alger na rekodi zao kwenye kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. MC Alger ilijulikana kama Mouloudia Club Alger, ina historia ya kushiriki mara kadhaa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu hiyo imeshinda taji la ligi ya mabingwa Afrika mara moja tangu mwaka 1976. Baada ya ubingwa huo, MC Alger imefika hatua ya robo fainali mara tatu katika misimu ya 1977, 1980 na 2021. Kwa ujumla, timu hii imeshiriki michuano hiyo mara 9 tangu kuanzishwa kwake. Katika msimu wa sasa, MC Alger ilianza kampeni yake kwa kuiondoa Watanga FC ya Libya kwa jumla ya mabao 4-0 baada ya kushinda 2-0 nyumbani na 2-0 ugenini. Kihistoria, MC Alger ni moja ya timu zenye ushindani mkali barani Afrika, ingawa haijawa na mafanikio makubwa kama vilabu vikubwa vya kaskazini na Afrika kama Al Ahly au Esperance ya kutoka Tunisia. Timu hiyo kwa sasa inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya Algeria ikiwa ni ya pili, wakati CS Constantine wao wakiwa nafasi ya kwanza. Na ukitazama kwenye msimamo wa ligi hiyo, MC Alger wenyewe wako nafasi ya pili kama ambavyo nimekujuza, wakiwa na point 17, wakati CS Constantine wao wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na point 19. Wakati huo MC Alger wao wakiwa wamecheza michezo 10, kwa hiyo wao wako nyuma ya mchezo mmoja dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo kama MC Alger watacheza mchezo wa 11 ili walingane na vinara hao CS Constantine, watakuwa na pointi 20. Kwa hiyo watakuwa kileleni mwa ligi. Kwa hiyo hao ndio MC Alger. Lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga wanatakiwa kuwa makini naye kuelekea kwenye mchezo wa leo majira ya saa 4 kamili, moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na moja kati ya mchezo ambao kwa timu zote ni kama mchezo wanaohitaji bwana. Kuna mchezaji anaitwa Zakaria, moja kati ya wachezaji ambao ni wa kuchungwa sana kuelekea kwenye mchezo wa hii leo. Bwana Zakaria Naiji ni mchezaji hatari kwenye kikosi cha MC Alger pia ambao wanakutana na Yanga kwenye mchezo wa hii leo wa CAF Champions League hatua ya group stage. Zakaria mpaka sasa amefunga magoli 3 na anacheza kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Msimu uliopita alifunga magoli 11. Ulikuwa msimu wake wa kwanza akitokea klabu ya Laval ya daraja la kwanza. Anacheza eneo la kiungo cha ushambuliaji lakini anajua sana kufunga. Ni mdribo mzuri na pasi zake nzuri na ubora wa kushambulia ni mkubwa mno, sehemu hatari kwenye boksi la timu pinzani. Kwa hiyo pia ni moja kati ya wachezaji ambao Yanga wanatakiwa kuwachunga sana. Lakini good news kwa klabu ya Yanga ni kuwepo kwa Clement Mzize, Khalid Aucho pamoja na Chadrack Boka ambao kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal ya Sudan hawakucheza. Kwa hiyo taarifa kutoka kwa daktari, licha ya kuwa kulikuwa kuna taarifa kwamba wameambatana na timu, lakini kuna nafasi chache sana ama asilimia chache sana ya wao kuweza kutumika. Kwa mujibu wa daktari wa klabu ya Yanga amezungumza kwamba Clement Mzize yeye anaendelea vizuri. Kubwa zaidi kinachofanywa kwa sasa ni yeye kumweka kwenye utimamu wake arudi kama alivyokuwa awali, lakini tayari majeraha yake yameshakwisha kupona. Kwa hiyo kuna option kati ya Clement Mzize ama Prince Dube kuweza kuanza kwenye mchezo wa hii leo. Kwa hiyo taarifa nzuri kwa klabu ya Yanga. Lakini pia kwa upande wa Khalid Aucho pia yeye kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuanza mechi ya hii leo kutokana na mchezo wa kwanza kukosekana baada ya kupata majeraha kwenye timu yake ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo mmoja kati pia ya wachezaji ambao hii leo wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha Yanga. Chadrack Boka ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao hawakuwepo, na taarifa ni kwamba anaendelea vizuri na anaendelea kutrain na timu. Kwa hiyo leo pia huenda Chadrack Boka akawa ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Waswahili wanasema ugeni ni siku ya kwanza tu, lakini ukienda sehemu kwa zaidi ya mara moja, wewe sio mgeni bali ni mgeni mwenyeji, kwani utakuwa unavijua vichochoro vyote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unaweza ukakisema kwa klabu ya Yanga, kwani hii ni mara ya 5 wanakwenda Algeria kucheza mechi za CAF, huku mara moja wakishinda huko. Na moja kati ya mchezo ambao Yanga walishinda kama unakumbuka, ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, ambapo walibuka na ushindi wa goli 1-0 kama unakumbuka, goli likifungwa kwa mkwaju wa penati na Shaban Juma. Mchezo wa kwanza Yanga akikubali kichapo cha goli 2-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na licha ya kuifunga USM Alger lakini hawakuambulia chochote mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa magoli 2-1. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kuelekea kwenye mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa pili kwa Yanga, mchezo wa kwanza wakipoteza dhidi ya Al Hilal, wakati mchezo wa kwanza wa MC Alger wao walitoa sare dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo ukitazama msimamo ulivyo mpaka sasa, Al Hilal wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 3 na magoli 2, wakati MC Alger wao wakishika nafasi ya pili wakiwa na pointi 1, TP Mazembe pointi 1 nafasi ya tatu, wakati Yanga akiwa hawana point kwenye msimamo huo. Kwa hiyo Yanga wanahitaji ushindi wa hali na mali, wakati MC Alger pia nao wakihitaji ushindi wa hali na mali ili kuweza kujihakikishia.